Ndio mzee.
Mie niseme
Ni kweli.
sio mfuasi wa kuwasifu sana watu,
Ndio.
ila kwa yule ambaye afanya uzuri huwa sisiti kumpa zile sifa zake haswa.
Ni kweli.
Watu walikuwa wakifahamu hivyo kwenye dunia,
Ni kweli.
kwa kuwa hata mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwepo nilikuwa mtu ambaye sipendi makando kando.
Ni kweli.
Ilikuwa muda ukifika safari yangu isiwe ya makando kando,
Ni kweli.
na hivyo ndio haswa mwanadamu atakiwa kuishi.
Hata na wewe umechangia sana kunifundisha. Mzee wetu kwa mvumilivu sana, umepitia mengi magumu, lakini ulikuwa mvumilivu, ulikuwa mzalendo, haukuwa mtu wa maneno mengi. Lakini pili, umetufundisha kukaa kimya, nayo ni hekima na busara. Sio watu wote wanapewa nafasi hiyo.
Kabisa kabisa
Umetufundisha mengi. Leo tunashuhudia viongozi wengi wanaopewa nafasi wanaiba, alafu wanasingizia watu wengine, lakini bila kujua duniani ni sehemu ya kupita. Hapa tulipo, haya ndio makao yetu ya milele. Na ili watu wakuseme vizuri, lazima ufanye yale yaliyo mema yenye kuwapendeza watu.
kabisa kabisa. Wewe pia ulikuwa hadithi nzuri kwa watu.
Nashukuru sana.
Mzee Mkapa yupo?
Yupo.
Aha.
Ndio.
Sawa,
Na hata hivyo nimekuja kukupokea. Nimekuja kukupokea.
niseme tu kwamba subiri kwanza.
Nikukaribishe, karibu.
Sasa hivi saa ngapi? Ah, kumbe huko hatujui saa.